Mambo ni vipi mpenzi mfuatiliaji wa TopVibe TZ? Hii ni time nyingine ukiwa na Mr. John ndani ya TopVibe TZ. Ni kama kawaida yangu kuendelea kukudondoshea zile update zote kali zinazotendi kwenye mitandao ya kijamii. Niendelee kukukumbusha tu basi, kama bado huja subscribe TopVibe TZ, ni kukaribisha tu kubonyeza button nyekundu kwa chini imeandikwa subscribe, kisha utasubiri kidogo na kubonyeza kengele na kuwa notified na kuwa mtu wa kwanza kabisa kupata update zetu za TopVibe TZ. Kikubwa mtu wangu kwa siku leo ni kwamba kupitia ishu nzima ya mwanadada Shilole kuweza kuposti picha za yeye kupigwa na mpenzi wake Uchebe, ishu imeweza kumake sana headline katika mitandao ya kijamii, lakini vile vile pia kupitia kumake headline kwake tumeweza kuona kabisa kwamba ni namna gani watu wa karibu kabisa wa mwanadada Shilole wameweza kuwa wanaongea tu. Tumeona kabisa kwamba ni namna gani watu wa karibu kabisa wa mwanadada Shilole wakiwa wanaongea kabisa katika kutoa mwafaka kupitia ishu nzima ambayo inayotrend sana kwenye mitandao ya kijamii. Tumeweza kumuona kabisa kwamba Baba Levo akisema kabisa wazi wazi kabisa ni vyema tu kabisa Shilole na Uchebe wakachana, na hii ndio ambayo imeweza kunifanya mimi niweze kuwa hapa basi, mtu wangu mpenzi mfuatiliaji wa TopVibe TZ kudondosha update hii. Labda tuweze kuendelea kutazama ni kipi ambacho aliweza kusema Baba Levo kupitia kamera za TopVibe TZ kwa sababu.
Naitwa Clayton Revocatus Chipando, baba la baba, Baba Levo. Nielezee tu wazi ni nini ambacho kimetokea kati ya Shilole pamoja na Uchebe. Kiusema kweli, kwanza kabisa nalaani kitendo alichokifanya Uchebe kwa Shilole. Ni kitendo cha hovyo, cha hovyo, cha hovyo. Hivi unapataje ujasiri wa kwenda kumpiga tajiri? Mtu ndo ana mzigo, mtu ndo ana mahela na kila kitu, unaenda kumzabua pua inang'oka. Aisee, amefanya makosa makubwa sana. Tumekuwa tukiamua ugomvi wa Uchebe na Shilole mara kwa mara, zaidi ya mara 50 na kitu, magomvi madogo madogo ambayo tuna kama sisi kama wanafamilia tunalinda kwamba wasigombane, ndoa ikavunjika. Makosa mengine Shilole mwenyewe anafanya, kwa sababu Shilole mwenyewe asijifanye ni yeye ana mdomo sana yule. Ana mdomo sana. Kwa kuna muda mwingine anafanya makosa, tunayalinda, tunasema bana hii yaishe. Muda mwingine Uchebe anakosea, tunasema yameisha haya, tunamaliza. Lakini sasa this time imekuwa sasa ni too much. Imekuwa ni too much. Huwezi kumpiga mtu sura yote imepasuka pasuka, kampasua sura yote imeng'oka. Jana usiku Shilole ananipigia simu, Baba Levo nakufa. Nikamwambia unakufa na nini? Anasema nimepigwa. Yaani siku ya 7/7 amemtoa manundu 7 hayo, amempasua pasua ngeu 7. Hatuwezi kukubaliana na vitu vya design hii. So kaniambia anapigwa, ameumizwa na kila kitu. Nikamwambia tulia bana, huyo ni mume wako. Kupigana katika familia sio yenyewe tunapigana na wake zetu na vitu kama hivyo vipo. Akaniambia unasema hivyo Baba Levo, subiri kutumie picha. Alivyotuma hizo picha hizo, zingine hajaziposti. Pua imeng'oka. Nikaona kwa kweli bora waachane. Kwa upande wangu mimi kama mshauri wa Shishi au sio bana, ndugu yangu wa karibu, ni bora waachane. Huwezi kumpiga kwenye sura vile. Shilole ana maoo makubwa, mizigo imejaa. Piga mle kwenye ile mizigo. Matako ni makubwa, piga tako lote ling'oke. Au sio bana, piga mgongoni wapi? Wewe kupiga kwenye sura. Unapiga Shishi Food sehemu ambapo sisi ndio tunapatia murujo, sehemu ambapo tunapatia riski. Unaenda kupiga, ukipiga Shilole kwenye ile sura, ina maana unaipiga Shishi Food, unapiga Shishi Trump, unapiga Shishi Gang. Tukose hela. Aya, tumemaliza wimbo mpya kule kuna nini kufanya. Atarekodije video na manundu yale. Kila sehemu amevimba, kanionyesha paka mgongoni, picha mgongoni, kote mgongo wote umeumuka. Kwa kweli hamna maisha hivyo. So mimi nachoona imefikia muda sasa. Najua Uchebe hawezi kufa kwa kuachana na Shilole, wala Shilole hawezi kufa kwa kuachana na Uchebe. Ifikie hatua sasa kila mtu ashike njia yake. Ashike njia yake, kwa sababu mwisho wa siku either Uchebe atapata kesi ya mauaji au sio, au Shilole atapata kesi ya mauaji, kwa sababu Shilole mwenyewe sio kama hivyo alikuwa anapiga hivyo hakurudisha, atakuwa alirudisha, lakini Uchebe anapita kwa mambo ya ubondia, ndio yeye alikalisha yeah. Kwa kweli roho imeniuma sana, lakini ole ni ole. Kama sisi kama familia, kama watu wa karibu na wa Shilole, tunashauri kwamba ni bora waachane. Waachane, watu waachie pale Shishi Food, Uchebe aende, aache Shishi Food, sisi tutamkandakanda Shilole, sura itarudi kwenye njia yake, itarudi kwa vizuri, tutaendelea na maisha yetu yale yale. Unataka kuua sehemu ambayo sisi tunapata walau angalau, nani atakubali?
Na atakubali. Au sio bana? Na ushauri mwingine namshauri tu Shilole asimchukulie hatua kali Uchebe. Sasa kwenda sijui mapolisi mahakamani, kwa sababu Uchebe atafungwa. Najua mimi watu, mimi kutoka gerezani nimeona kuna watu wako gerezani kule kwa kesi za kumpiga tu kibao kimoja mke wake. Kibao hichi kimoja basi kimesababisha kesi kubwa. Umeona bana, mtu amefungwa. So kwa upande wangu mimi ninavyoona ni mara 100 kila mtu ashike njia yake, wafanye, wameishi kwa muda mrefu, inatosha. Kila mtu ashike nafasi yake, aendelee na maisha yake mengine. Au sio bana? Hilo ndio kwa upande wangu mimi. Siwezi kumtetea Uchebe hata senti moja. Uchebe kwanza alikuwa ananilaumu, oh, naenda kula sijui na nini na nini. Haya, sasa huyu anayepika hivyo vyakula vyenyewe ndio unampiga, inakuwa sasa toka nibaki na kula nijigaragaza. Nibaki na jigaragaza. Wale ndio kwa mimi ni hayo tu, yanatosha. Na yapo kama kuna mengine tutakuja kuongea hapo baadaye, tutakuja kuongea, lakini kwa upande wangu na ushauri wangu waachane, wakosa akili.